Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika maeneo haya ya Kaloleni na leo tuko katika kijiji cha Mwamleka na tuko hapa kwa minajili ya kuja kutekeleza au kuendeleza ule mradi ambao umeanzishwa na maakhwati wetu kutoka eneo la Oman, na mradi wenyewe ni kuvitembelea vijiji takriban 20 kwa minajili ya kuwafikishia maji, na alhamdulillah kuanzia juzi tumeanza kazi kama hiyo. Kwa siku mbili tumeweza kusambaza maji katika vijiji 10, na leo alhamdulillah tumefanikiwa kuja tena katika maeneo haya Kaloleni, na hivi sasa tuko katika kijiji hiki cha Mwamleka kwa minajili ya kufikisha amana kama hiyo ya maji, na alhamdulillah tunaona kuwa maji yamefika. Kile ambacho kwamba nitaendelea kukariri na kuwaambia watazamaji wapendwa ni kile kile cha kuwaambia, nyanyueni mikono yenu muombee Mungu wote wale wafadhili ambao wanaowafadhili mandugu zetu kupitia ufadhili mbalimbali. Na mimi pia natakuwa fursa na kuwaambia maakhwati wetu, endeleeni kufanya khairati kama hizi, kwa sababu si dua tu hii yangu mimi ninawaambia Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu atute katika Janna Firdaus peke yake. La, muelewe ya kwamba kuna umma wa watu ambao wakiona video kama hizi basi wananyanyua mikono bila hata kuambiwa. Wanapoona tu vile khairati kama hii imewafikia watu wa vijijini kama hawa, basi wananyanyua mikono wakiwaombea Mungu. Kwa hivyo na imani insha Allah Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja hapa duniani na kesho akhira kwa dua za hawa ambao wanaofadhiliwa au mnaowafadhili, na dua za watazamaji wetu wapendwa, wale ambao huwa wako kando na TV zao na mobile zao na kutizama video kama hizi. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tukiondoka hapa inshallah tutaendelea kuvitembelea vijiji vingine ambavyo bado hatujaweza kuzifikia. Dua zenu tu kwa wingi. Naona kuwa project zimekuwa ni nyingi sana kiasi kwamba mpaka tumeshikika hivi sasa, hatujui sasa tushike project za wapi, tushike za Tana River, tushike za huku, lakini yote hayo ni kuonesha kwamba umma muko tayari kusaidia umma, umma muko tayari kusaidia umma, kwa sababu ni watu wengi wataka kusaidia, isipokuwa tu ilikuwa kuanzia hapo awali hawajui waende wakasaidia wapi. Lakini tuwaambia kwamba project zimekuwa nyingi sana hivi sasa, mimi hata nimeweza kuchanganyikiwa, lakini naendelea kujipanga kuhakikisha project zote zitaendelea kama zinavyoendelea hivi sasa. Tana River zinaendelea, Mokowe zinaendelea, Lamu zinaendelea, na hapa Kaloleni zinaendelea insha Allah, na nyingine zikija, mimi niko tayari kuzipokea project zenu na niko tayari kuziendeleza, isipokuwa tu kitu kikubwa tunachokihitaji ni dua.
Tunashukuru kwa hayo maji, alafu tunataka kuhitaji kama madrasa pia yahitaji hapa, iwe tutaletewa hapa, na mambo ya mstadi au atakuwa akilipwa hapa. Shukrani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti.
Sisi tunashukuru kwa kuletewa maji, na msaada ambao tunataka ni madrasa, mwalimu na vyoo pia hatujatengenezewa. Shida ambazo ziko hapa msikiti tulijengwa pamoja, tunaswali tu kwa jumla, tunataka ugawanywe. Mwenyezi Mungu awazidishie kutuletea maji na misaada mbalimbali, na tutengenezewe mifereji, naona bado haijakuwa sawa. Kila kitu tunataka tutengenezewe. Madrasa watoto wanasoma msikitini, na tupate mafadhili mbalimbali tuweze kufadhiliwa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.